Wizara ya Katiba na Sheria mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma yamekabidhiwa magari takribani 9 ambayo yatakwenda kutoa msaada wa kisheria. Na magari haya yamekabidhiwa rasmi kwa Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Dhumuni la magari haya ni kuendeleza kampeni ya msaada wa kisheria ambapo sasa itakuwa na uwezo wa kuhudumia mikoa 6 kwa siku moja kutokana na ongezeko la magari haya. Hii ni taarifa zaidi ambayo tunakuletea kutoka hapa Dodoma. Mimi ni Emmanuel Chazi na hii ni Jambo TV.
Programu ya msaada wa kisheria Mama Samia Legal Aid Campaign imeshakwenda sasa mikoa 11. Katika hiyo mikoa hiyo 11 tumeweza kugundua kwamba njaa na kiu ya haki kwa Watanzania ni kubwa sana. Ili kuweza kukidhi kiu ya haki ambayo Watanzania wanayo, ili kutekeleza vizuri Mama Samia Legal Aid Campaign, tulihitaji vitendea kazi mbalimbali, magari 10 ambayo kati yao leo tunayapokea 9. Toyota Coaster nzuri kabisa moja, pamoja na Prado za kisasa 9. Magari haya dhumuni lake namba 1 ni kusaidia watendaji wa wizara pamoja na wadau wengine ambao tunashirikiana nao katika Mama Samia Legal Aid Campaign kuweza kuwafikia Watanzania katika kona zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kukidhi kiu yao ya kupata haki, kiu yao ya kupata elimu ya sheria, kiu yao ya kupata elimu ya katiba. Kwa sisi Wizara ya Katiba na Sheria leo ni siku ya furaha sana, kwa sababu tumepatiwa vitendea kazi vya kuongeza ufanisi, vya kuweza kutekeleza majukumu yetu vizuri kabisa. Rai yangu kwa madereva ambao mtakabidhiwa vitendea kazi hivi, muwe weledi, mvitunze vizuri, viweze kudumu na viwafikie Watanzania wengi zaidi. Kufanya mikoa 6 kwa wakati mmoja. Tulikuwa hatuwezi kwenda mikoa 6 kwa wakati mmoja kwa sababu ya vitendea kazi. Sasa Coaster 2, Prado mpya 9, tukichanganya na zile za zamani, tuna uwezo wa kwenda mikoa 6 kwa wakati mmoja. Hivyo kukamilisha kuzunguka mikoa yote ifikapo March 2025. Na baada ya hapo tutaendelea na kampeni yetu katika maeneo ambapo baada ya kupita tumeona kuna uhitaji wa kurudi tena, kama vile maeneo ya vizuizini na kwenye migogoro ya wakulima na wafugaji.